Like this. Sasa hii ni vitu gani?
No, zilikuwa na kesi lakini ishaisha sana.
Yes. No. Si zitolewe.
Sasa unaona saa hizi zote ni zile ambazo kesi yao imeshaisha.
Yes. Yes. Imemalizika.
Yes.
So sikuwe destroyed ama whatever, si unajua vile tunafanyaga.
Yes sir.
Yes. Sipelekwe mahali zinatakikana.
All right sir.
But for now hazina kazi hapa. So tusijaze hapa ndani. Hizi ni zile zimekamatwa na watu fake.
So unajua lazima utupatie authority ndio zichomwe.
Yes.
So that is what we are waiting for.
Hizi ni nini sasa files? What? This? Hizi ni drugs.
Sijui sana but hii ni mihadarati.
No, these are drugs. Zimeletwa hapa na nani? We are smelling.
Sir, I wouldn't know.
Hizi ni, you see? Ni bangi. You want to tell me you are not aware of this?
Yes, sir.
Hebu angalia hiyo file. Zimeandikwa, zimeripotiwa, zimerekodiwa hapo.
Hii faili iko na tofauti kabisa, hakuna chochote inalingana na hii.
But who brought them here? It's a very serious case.
Okay, maybe ziko na kesi sasa mwenye anadili na hiyo kesi labda akafikiria aje aziweke hapa.
Please. No. Do this. Enda uniletee college book. We must check. Nione kama hiyo kesi imerekodiwa lini. Yeah? I must check this. This is very serious.
Sawa sawa.
Yes. Lavender. No, no, no.
Haya, Abdizo. Mambo.
Mambo gani?
Abdizo, kwani shida iko?
Mambo niko nayo nikwambia utaisort.
Abdi, kimuito en duniani. Mwandu ni kemuito Abdi, kila mtu akona shida Abdi.
Hii dunia mazee, enough is enough. Sio kwa nyumba shida, job shida, kila pahali shida. Kwani?
Hata mimi nilikuwa napitianga hizo mashida, siku hizi hata nimetulia.
Imagine watu wengine magari kubwa kubwa kwa barabara, manyumba kubwa, kwani hao ndio kwa namba ya Mungu?
Pia wewe ukitulia utakuwa na magari, utakuwa na nyumba. Usiwe na haraka za Abdi maisha.
Hata kwani mtu aishi na shida hizi zote?
Hakuna tulia, calm down Abdi, maisha itakuwa.
Nimefika pahali mimi hata
Oya, oya, oya wasee, mkoaje? Kwani mashida ya muhula walio imewafikisha wapi?
Nasonga huko unanukia jasho.
Hata ingefaa munione nikiingia hivi muanze wimbo kwe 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 kwe, twakaribisha Magma, Sherifu Magma ndiye mwenye mali hii kona maya. Umesikiaje Monoli?
Sio die, ndiye.
Ukiwa na pesa haimati vyenye unaongea, borake uko na
Wewe una pesa wewe sasa?
Ndio
unasema nisoge kakoni, hata muoni vyenye Sheriff Magma mwenyewe ameduka.
Sikiza, kuvaa suti bila pesa ni kama kuruka kichwa, unasikiza?
Hii ni suti imekaliwa chini na European Union. America pia wakatuma gavana wa Georgia as a representative juu ya hii suti, and then ndo ikatumwa through African Union ndo ifikie nani? Sheriff Magma mwenyewe. We, and who is that hooligan?
Ni kuku imepita.
ni mtu hata vile umeona.
Si ni kuku imepita, hizo zako macho ni maua ama?
For now, hamwezi shindwa kutumia kichwa na mshindwe kutumia tumbo, si ndio? I'm organizing something. Sisi tunasherehekea Easter, Pasaka. Nataka kila mtu ashibe akule. Now what I want every one of you to prepare your alimentary canal, your duodenum and everything that can accommodate ile kitu yote yenye nawanunulia ya kukula na kukunywa.
Magma,
Uko serious?
Si ndio?
Chakula mpaka kama mweso kila kitu.
It's on Sheriff Magma mwenye. Pesa iko, matumizi ndo hapa pale ni kama inanipiga chega. In the meantime, mjue what kind of hooligan is going around without Sheriff Magma having an what is happening?
Magma.
Yes, please. Yes, Lavender.
Sawa, ndio.
Lavender. Mambo yenu ni ngumu sana.
Sir, from kile tumeangalia hii kesi ya madawa hizi mihadarati haijarekodiwa mahali popote kwa occurrence book.
Yes.
Si juzi, si leo, si jana, hakuna kesi kama hiyo mahali popote.
And who is behind it?
Ndio kwa sababu sasa unaona hata mahali ambapo zilikuwa zimewekwa ni place private.
Yes. Yes.
Which means labda mtu anafanyia kesi, so alikuwa ameziweka kando.
This cannot.
Sir.
Yes. Have a seat.
Asante sana. Yes, sir.
Yes. How are you?
I'm fine. Yes, Joseph Barasa kutoka Kakamega.
Yes. Joseph Mbala. Oh, okay. I was expecting you. Oh.
Niko na safari ndefu lakini angalau nimefika.
Okay. Karibu sana. Mwenzetu hapa ni Sergeant Lavender.
Pleasure.
And of course Inspector Mwala.
Inspector Mwala, yeah.
Yes.
Okay.
The hot man.
The whole man.
Yes.
Nimesikia kazi yako safi.
Yes.
Kwa tashwishi kidogo tu, ningependa nikuwe na private meeting nawe kidogo tu, if she doesn't mind.
I don't mind.
Lavender.
Yes.
Just excuse you.
No problem.
Yes.
Karibu Kona Mbaya.
Ah,
Thank you.
Yes.
Yeah, so nimekuwa nikishughulikia hii kesi ya mauaji.
Yes.
Kuna jamaa alifanya uhalifu kule Kakamega na ametorokea, na kwa utafiti wetu inatuonyesha kwamba amejificha mahali hapa Kona Mbaya.
Yes. Okay.
Maana pia tuko na data zake zinatuonyesha kwamba kuna bank fulani hapa anafanya transaction.
Yes, inawezekana. Lakini what I'm wondering is mlikaa tu mkakaa mkaona Kona Mbaya they are incompetent, wacha tuende tufanye kazi wenyewe huko. Yeah, I thought mngetuassign tu mara moja hata tungekuwa tumemaliza hii biashara kitambo. This is not something very big, kutafuta mtu ambaye amepotea. You don't know me. Eh?
I know you, sir.
This is Inspector Mwala, it's hot. I'm hot.
Yeah, I know, sir.
Yes, hata ukienda vigilance pale utajua who is who.
Ah.
Hata niko karibu kupelekwa Israel.
Ah.
Yes.
Wish you the best.
Yes, my boys here very very incompetent. Kwanza unaona sasa hata kama huyu Lavender Sergeant, it's very very powerful.
Yeah. Yeah, I understand, sir. Ni vile tu hii kesi nilikuwa nishaanza kuifuatilia.
Yes. Yes. Okay.
So nimekuwa nikifuatilia huyu jamaa, amekuwa akitoroka, ameenda mara kwa Mombasa, mara kwa Kitale. Na sasa venye tume zero in tukapata kwamba ako hapa Kona Mbaya, bosi wangu akaniomba kwamba nikuje hapa, ndiposa nimekuja na wewe.
Yes. Yes. Hapa Kona Mbaya tuko na very very competent officers.
Na sijui kama umeweza kubrush shoulders na yeye ama boys wako wote ameweza kumwona mahali.
Duncan Julius.
Oh, lakini nikuulize.
Aye, kwaje?
Poa.
Umeshikilia hiyo landisi anguke.
Huyu jamaa kuna kitu anafanya.
Hakuna kitu anafanya huyu mzee. Nimekwambia yeye hana jukumu. Pesa yake ni yake kivyake. Hatumii na mtu yeyote. Eh?
Sasa kitu kikubwa hiki chote kinapita hapa, yani hata salamu yetu kama kwani si ni mawe? Kwenda kabisa. Labda alitosha na container. Nini anafanya si hatufanyi?
This na huko ndani. Si ndio nimekwambia Magma yeye hana jukumu yeyote.
Unajua siku hizi kuna watu wajifanya polisi hapa na huko kando kumbe ni mwizi.
Hata sisi ni wizi.
Kuiba wapi?
Si tu tukienda kwa barabara tunaiba.
Hiyo si kuiba, hiyo ni kuchukua.
Wamama.
Kuna kuiba na kuchukua.
Hakuna ni pesa ni pesa, Abdi. Polisi ni polisi.
Hata vile amechange siku hizi anapiga piga maluku, hata ngozi huoni vile iko, yani msmooth hata. Unajua pesa, yani mtu pesa utajua tu.
Si ndio nakwambia sio kama wewe mzee wewe mali yako unakawa huku na huku huku.
Siongi kuhusu wewe na vile umesota naye sura na kama kwale.
Wewe umekuwa personal tena. Abdi, alikaa kwani sura inakuwaga kwara aje.
Eh? Wewe unakaa tu shida hata mtu akikuona.
Ah, wewe kwenda.
Man City ndio timu bwana.
Sasa Arsenal juu mmepiga mtu juzi mnaona mnajiona sana. Ah, wewe kwenda man. Wewe acha hizo.
Hapa hivi karibu naweza pata ka room place naweza jiekelea angalau. Nimetoka ka safari, natafuta tu ka room ya bei nafuu niweze ku.
Unaweza pata sasa, lakini tunaenda na line hapa, enda na ule jamaa.
Oh, sawa.
Poa sana. Yes.
Niko nadai ka room place naweza jiekelea hivi, ka place kapoa angalau kasafi, lakini ka bei nafuu mazi.
Yes. Oh. Lakini uko nakupeleka na wanchwani msee.
Na isikuwe zile za wale watu wa nini na wale watu.
Ah, mimi nakuelewa bro, panda twende.
Hiyo mambo nitahakikisha kila kitu nimeshughulikia.
Hello, hello.
Yes, mama.
Yes, sir.
Ulirudi, eh?
Yeah, nimerudi afande.
Yes.
I'm very thankful kwa sababu umenipea hiyo chance ya kushughulisha hiyo emergency yenye ilikuwa imenipata, sababu wenyewe binadamu ni binadamu.
Yes.
Actually ilikuwa mambo ya familia, lakini nimeshughulisha na kila kitu iko shwari kabisa.
Eh. Yeah, hiyo ni mzuri.
Yes, sir.
Unajua wewe, sinaongea bwana.
Yes, sir.
Kwani nani akupigia simu? Mwambie kwa kazi.
Ni mambo ya familia afande.
Yes, you should know. Family matters are very important.
Yes, sir.
Very, very, very important. Especially ukiwa mwanaume.
Yeah.
Unajua sasa wewe ndio kichwa.
Kabisa.
And everyone is just on you, looking up to you.
Yeah. Yes, sir.
Eh?
Yeah.
Watoto wakikaa, daddy, daddy, daddy. Mama akikaa namna hii, mzee wangu, baba nani, yeah.
Kabisa afande. Yeah.
So you become like yani wewe, I don't know, unakaa kama oxygen. They need you. Yeah? And it should be taken in a very serious manner. No jokes. When it comes to family matters, no, everything ikae.
Yeah.
So nafikiri ulimaliza kila kitu, ikakuwa sawa.
Yeah, kila kitu iko sawa kabisa. Actually mi hata si ati ni kitu nitakuwa naomba ruhusa kila wakati.
No, don't worry, hata ukiwa na problem, don't tell this other.
Juu mi si mtu wa kuchelewa. Actually mi hata sijaiomba ruhusa tena. Nakujaga hapa mapema sana hata before station ifunguliwe.
Yes, I know.
Afande.
What, sija kijana, what is wrong?
Actually by the way kuna kazi mingi sana tunafaa tuende tushughulikie afande.
Nilikuwa napeleka hii, eh?
Ehe.
Utanipelekea hapo report office.
Sawa afande.
Mbona utaniangusha bwana?
Sawa.
We, ngoja kidogo. Ni nini? What is happening?
Pole afande.
Yes, utaniangusha. Hebu ngoja kidogo. Kidogo. Kumbuka kitu hapo. Kuna kitu sijamaliza. I think there's a report nimeona. Huyo mtu amekusumbua ama ni ndeni una I think iko sawa, eh? What you should do. Yeah. Yes, now you can take it.
Yeah. Thank you, sir.
Yeah, nani? Kidogo. Kidogo. Hebu. There was something I was thinking, eh? Huyu jamaa alikuwa anapaka hii rangi.
Ni Eh?
Alienda? Alienda?
Alienda kitabu hiyo hata si ya leo afande.
You call him. Mwambie hii rangi sitaki namna hii. Ikuje irudiwe tena, okay?
Yes, sir.
Yeah, it should be redone. Okay?
Kabisa, kabisa afande.
Yes.
Yes.